You spin na my yanks.
Na mayeng, kani dem you spin na mayeng. Na mayeng. Isi uzembe na lazima iwaweze kabit kako plane na kajonge ziwazeze. Shika zigo kwa mabrana ukaze. Ili mwenye hana, ili mwenye hana, ili mwenye hana baki zile za kai. Kai, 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 kai.
Guy, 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 guy.
Ama demo simame ama wainame.
Guy, guy. Ah, basi wa.
Kako na Queen Bee Machine, sema Queen Bee Machine.
Ah, Queen Bee Machine.
Wakerido mondo woni ita nikiwa Ombidho. Kokoriko mondo utanipata nikiwa na dhimbo.
Hey.
Chibobo wangu, mhodari wangu.
Songeni kando, I want to deal with this Bahati. Bahati says that his management had granted the late Shalkido a collabo, and this collabo was to be done the next week, this coming week. Bahati, you think we are fools? Huh? What is your wajinga bana? By the way, Bahati, stop concentrating on music. Stop. Do not concentrate. Concentrate on how you can get a DNA test for your kids. And by the way, and we vowed that from now henceforth, we are not going to listen to somebody who is recessively weak in bed. We can't do that. Until a confirmation of the DNA test is here, is when now we will start listening to the things that you are saying. For now, please, you can never be the main character in anything. We can't listen. We will not. And we are sorry. Concentrate on the DNA test.
Ai, usikii machaji na manyonyo, Bahati amechipiga kidole. Eh? Ule boys amecheza sijui nini umwere. Cheki. Shalkido amekuitisha kolabo. Unaona? Kitambo wewe hata acha nikwambie kitu moja. Hata mbona sasa unapiga screenshot? Unge do hivi. Unajua hata before hata uact. Kuna kale ka akili kenye tunakuwa hata kama wewe ni fala aje, kuna ile akili bado tunakuanga nayo unaona. Nikipiga hii shughuli na kaaje. Wewe sijui ati ume screenshot unatuwekea hapo ati boys angeongea na management. Management gani? Ama basi sunge reply umuoneshe ni aje, ongea na ule msee. Kama mtu wako ndio manager ni aje, ongea na mama ndio manager, unaona? Ama kama kwa ofisi yangu hii matime. Boys aliku DM nini last year jo, unakuja kutuingiza hapa ati sijui nini hapa wewe. Mimi nakwambia saa zingine hatutaki kupimwa na ma celebrity hawa jo. Unaona? Hata kama ni kiki. Unaona kupiga kiki na boys amezidi. Mimi nakwambia walikuwa kama hedi mahedi usitake jua.
Mtu mwingine na yeye amenikosea ni Karen Nyamu. Aliniambia niendee pikipiki Kiambu Road. Nikatoka all the way from Kithimani. Ni place far sana bro. I waited bro. Hi. One time.
Wajua nyinyi wajinga mnaamini mambo ya uchawi na ushirikina sana. Kuna hii story ya Shalkido na Obinna. Nimesikia mjinga mwingine akisema ati mbona mnunulie mtu motorbike then mtoe kafara. So wewe na akili yako kidogo ama mingi unafikiri hiyo ilikuwa kafara? Unajua ni watu wangapi hupata accident kwa hiyo Thika Road? Unajua ni wangapi wewe? Eh? Ati mwingine nilikuwa nasikia akiuliza ati mbona ufanye video, because before na huyu jamaa apate accident walikuwa na Obinna na akawekewa nduthi yake mafuta ikajaa na akaenda. Sasa nimesikia hata mwingine akiuliza ati mbona angembeba na hiyo gari yake. So nduthi ilikuwa iko wapi? Kwa boot. Wajua vitu zingine mnaaminingi sijui I don't know whether you guys practice those things because it's like mnaamini sana. A normal accident saa mmeanza kupindua because somebody mwenye ako na influence ako involved. Huh? Kwani anatolewa kafara ako na nini? Huyu Shalkido? Sijui tu ndiye alikuwa anasaidiwa. Lakini nyinyi wajinga mmeanza kuamini ati ni ametolewa kafara. Ndio nini ifanyike? Ndio mtu apate nini? Hamwezi amini that a normal accident can happen. Lazima iwe kuna kitu. Ati mbona ukachukua video? Kwani Obinna alikuwa anajua hiyo kitu ita happen? Hizi vitu mnaamini sijui kama ni vile mmelelewa ama ni kwenu zinakuwa practiced. Because some of us wenye tuko na kichwa mzuri tunajuanga it's a normal accident. But mnaamini something happened. Ni lazima ikue.
Premeditated aje accident.
Nikikufa atakuwa wa kwanza hapo kunipost. Usiniambie ni save, nina save nini bro?
Yo guys, so quick update on Shalkido. Tuko hospitali, tuko na baba Shalkido hapa. Yeah, so we are in KU Referral Hospital and things are not looking up.
Shalkido Gashosho. We wale watu by the way hamjasikia Shalkido Gashosho amepumzika. Budaki alitangaza about 6:30 jioni leo Kenya time. Shalkido alikuwa pronounced ameenda mazee. We mimi hata nikwambie kuna news zingine zokuja zinakushock, ime ni hit. Man alikuwa gamaze, unajua saa ingine ukitokanga rock bottom umechapa life, unaanza kubuild tena kutoka hiyo rock bottom unatengeneza life, alafu mazee life inaenda hivyo. Man, pole sana mazee, pole sana kwa familia kina Shalkido mazee. We kijana myang, kijana alikuwa anajituma mazee.
Hata nikidedi utakumbuka what I said. Ilifika mwisho bro. Bro, nilikuwa na nguo mbili, sitakudanganya. Hizi venye nimevaa hivi ni venye Wakenya unapata msee amekutumia so 5. Kuna jamaa alinikola akaniambia nimekutumia 5K enda ununue nguo. But sasa utaenda kununua nguo ama ni mtu utatumia do?
Najua uko na mtoto na wife, but siwaoni hapa, situation yao iko aje?
Bro, niliwatuma tu shako.
Mhm.
Haina haja u commit suicide na watu wote bro. Niliwatuma tu shago.
Mm.
Oh no, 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 no way, no way, no. You can't accept this, guys. Major breaking news, guys. Imagine eti Shalkido ametuacha. Shalkido ameaga aje dunia? How? No. Guys, si kwa ubaya. Mbona wamepeleka maisha ya Shalkido mbio hivyo kama movie? Are you guys thinking what I'm thinking? The same pikipiki yenye Eric Omondi amepea Shalkido ndio imemmaliza. Guys, no, tunakuanga na accident. Let's just try to be reality. Like Obinna and Eric Omondi. Mbona mmepeleka maisha ya kijana mbio hivyo? Mbona mnaharakisha maisha ya kijana hivyo?
Wajua nyinyi wajinga mnaamini mambo ya uchawi na ushirikina sana. So wewe na akili yako kidogo ama mingi unafikiri hiyo ilikuwa kafara? Unajua ni watu wangapi hupata accident kwa hiyo Thika Road? Unajua ni wangapi wewe? Eh? Ati mwingine nilikuwa nasikia akiuliza ati mbona ufanye video, because before na huyu jamaa apate accident walikuwa na Obinna na akawekewa nduthi yake mafuta ikajaa na akaenda. Sasa nimesikia hata mwingine akiuliza ati mbona angembeba na hiyo gari yake. So nduthi ilikuwa iko wapi? Kwa boot. Wajua vitu zingine mnaaminingi sijui I don't know whether you guys practice those things because it's like mnaamini sana. A normal accident saa mmeanza kupindua because somebody mwenye ako na influence ako involved.
There is no way Shalkido is dead. No way. There is no way. What? Guys, we were just planning a match na Shalkido juzi. No way. What? Hata kama ni swara bana. Hai, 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 hai. Unbelievable guys. Shocking news. Anyway, Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi.